Mkutano wa Injili kwa watoto. Tumaini kwa watoto wote. Naam, ni wasaa tena huu mzuri ambapo tunaendelea na vipindi vyetu katika mkutano huu wa watoto ambayo huduma hii inaendeshwa pamoja na watoto. Na katika mikutano hii kuna masomo maalum ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watoto na watu wazima. Masomo haya ni kama afya, makuzi na malezi pamoja na hotuba kuu. Katika somo la afya, hutufundisha sisi namna gani ya kutunza miili yetu na kuwa safi. Katika makuzi na malezi hutufundisha sisi namna gani wazazi wanavyotufundisha ili tupate kuonyesha tabia njema katika ulimwengu. Na katika hotuba kuu, hili ni somo ambalo ni huyu mtu ni anatuletea somo ambalo linatuonesha mambo ya unabii pamoja na vitu tofauti tofauti vya siku ya mwisho. Kwa hiyo kabla ya yote awali, ningependa kumkaribisha mwinjilisti Elisha Sanga kwa ajili ya ombi. Na wakati mwinjilisti anapoendelea kusogea kwa ajili ya ombi, tutakuwa na vipindi tofauti tofauti ikiwemo vipindi vya uimbaji na kwaya zitakuwepo nyingi na ikiwemo kwaya ya watoto. Mnasemaje?
Tusimame tuombe. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa umetufikisha kanisani salama. Umetupa muda mwingine huu tuko mbele zako kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Katika jina Yesu, amina.
Mkutano wa Injili kwa watoto. Mkutano wa Injili kwa watoto. Ningependa kumshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha tangia siku ya kwanza tunaanza mikutano yetu hii ya watoto hadi sasa tunaelekea hitimisho ya hii mikutano. Mnasemaje? Mnasemaje tena? Kabla sijaenda kwenye somo langu la leo, ningependa kukumbushia kile tulichojifunza kwa siku ya jana. Kwa siku ya jana tulijifunza kanuni za ulaji bora na unywaji bora. Kanuni gani? Za ulaji bora na unywaji bora. Katika siku ya jana tulijifunza ni kuna aina ngapi za vyakula ambavyo vinapatikana hapa duniani. Nilisema ya kwamba kuna aina sita za vyakula ambazo zinapatikana hapa duniani, lakini aina tano kuu za vyakula ndizo muhimu katika miili yetu. Lakini usipuuzie chakula chochote, kwa sababu nimesema kuna vyakula vitano vikuu. Hapana, hata hicho cha sita usikipuuzie, kwa sababu kina umuhimu ndani ya mwili wako. Tulijifunza pia kanuni mbalimbali za ulaji na unywaji. Tulijifunza ya kwamba hupaswi kutumia chumvi nyingi, hupaswi kutumia sukari nyingi kwenye chakula chako, pia hupaswi kula sana. Pia chakula cha jioni unachokula kinatakiwa kiwe nusu ya chakula cha mchana na asubuhi. Pia tulijifunza ya kwamba katikati ya mlo mmoja na mwingine, hapa katikati ndipo unapoweza kunywa maji, na sio muda wa kula chakula. Labda chakula chako kiko hapo pembeni, kimeko sahani yako imesheheni vyakula mbalimbali, wanga, protein, vitamin na kadhalika, alafu hapo hapo pembeni tena kuna maji. Hapana, hiyo hairuhusiwi. Inabidi unywe maji katikati ya mlo mmoja na Mwingine. Unaposubiria mfano mlo wa mchana, ndipo unapopaswa kunywa maji, lakini sio wakati wa kula chakula hapo hapo. Nasemaje? Mkutano wa Injili kwa watoto. Mkutano wa Injili kwa watoto. Kabla sijaelekea kabisa kwenye somo langu la leo lenye kichwa kinachosema kanuni za utumiaji hewa safi. Kanuni gani za utumiaji hewa safi? Katika somo hili leo tutajifunza ni kivipi hewa safi inapatikana na ni kivipi hewa chafu inapatikana. Kabla sijaelekea moja kwa moja kwenye somo langu la leo, ningependa Kaka Wycliffe uje utupatie ombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba uliye juu mbinguni, tunasema asante. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza vipindi hivi mpaka kipindi hiki cha afya. Mungu Baba, na upate na uwe pamoja nasi mwinjilisti wako anapotupa maarifa tukapate kuweka kichwani na tukapate kuyatumia. Nakuomba kwa machache haya katika Yesu Kristo, amin.
Amina. Nimesema kichwa cha somo cha leo kinasemaje? Kanuni za utumiaji hewa safi. Hewa imejaa sana angani. Katika anga letu tuna hewa mbalimbali na ni nyingi sana, lakini hewa kuu sana ni hewa ya oxygen ambayo inatumiwa na wanyama na binadamu. Lakini hiyo hewa ya oxygen ndiyo ambayo sisi binadamu tunaivuta ndani na kutoa hewa chafu ya carbon dioxide, sawasawa vile na wanyama. Lakini kwa mimea wanavuta ndani kwa muda wa mchana, wanavuta ndani hewa ya carbon dioxide na kutoa nje hewa ya oxygen, na pia kwa wakati wa usiku wanavuta ndani hewa ya oxygen na kutoa nje hewa ya carbon dioxide. Katika anga letu tuna hewa mbalimbali ambazo zinapatikana huko. Hewa hizi ni kama oxygen, carbon dioxide, hydrogen, nitrogen na zingine nyingi zinapatikana huko katika anga letu. Lakini nimesema hewa inayotumika sana hapa ni hewa ya oxygen kwa sababu inatumika sana na binadamu na pia wanyama wanatumia hewa ya binadamu pamoja na wanyama tunatumia hewa ya oxygen, lakini mimea inatumia hewa ya carbon dioxide. Kazi za hewa ni nini? Kazi za hewa ni nini? Kazi za hewa ni zipi? Sio tu kutupatia sisi uhai, lakini ina kazi ndani ya miili yetu. Kazi ya hewa ni tukivuta ile hewa ya oxygen itasaidia kuchoma kila chakula na sukari tunayokula ili kuweza kutupatia nguvu. Hiyo tunaita respiration. Kwa kizungu ama tunaweza kusema kwa kisayansi tunasema respiration is the process of burning food to produce energy in the body. Hii inatusaidia sisi tunapovuta ile hewa ya oxygen, hutusaidia sisi kuweza kuchoma chakula kilichopo ndani ya miili yetu ili kutoa nguvu zinazotusaidia sisi kufanya vitu mbalimbali. Pia hewa ya carbon dioxide ina msaada kwa wanyama kwa sababu hewa ya carbon dioxide inatumika na mimea kutengeneza chakula. Hewa ya carbon dioxide inatumika na mimea kutengeneza chakula kwa sababu mimea hujitengenezea chakula chake chenyewe kwa kutumia process inaitwa photosynthesis. Mkutano wa Injili kwa watoto. Mkutano wa Injili kwa watoto. Hewa inapatikana wapi? Hewa inapatikana wapi? Hewa inapatikana duniani kote. Hewa inapatikana duniani kote na ni hewa nyingi zinapatikana duniani kote. Lakini pia vyanzo vya hewa safi vinaweza vikawa ni pamoja na miti, mimea, kwa sababu mimea hutoa hewa ya oxygen na hupokea hewa ya carbon dioxide. Lakini sio wakati wote miti hupokea hewa ya oxygen na kutoa hewa ya carbon dioxide. Hapana, miti kwa wakati wa usiku hupokea hewa ya oxygen na kutoa hewa ya carbon dioxide. Hupokea hewa ya carbon dioxide kwa kazi zipi? Hupokea hewa ya carbon dioxide kwa kazi ya kutengeneza vyakula, kwa sababu miti hutengeneza vyakula vyake vyenyewe, na pia hupokea hewa ya hutoa hewa ya oxygen kutusaidia hata sisi huku binadamu. Pia kuna hewa chafu. Hewa chafu hii inatokea wapi? Hewa chafu pia hizi hutokana na sisi wenyewe tunapotoa hewa chafu kutokana na process mbalimbali zinazoendelea ndani ya miili yetu, inatupelekea sisi hata wenyewe kutoa hewa chafu. Pia kwa vile viumbe vilivyooza, labda matunda yaliyooza, wanyama waliokufa na kuoza, hao pia hupelekea kutoa hewa chafu ambayo sometimes huwa inatukera sisi wenyewe. Pia hewa chafu hutoka katika viwanda mbalimbali vinavyotumika kutengeneza vitu mbalimbali. Hewa chafu pia hutoka hapo. Upatikanaji wa hewa kidogo waweza kukuletea wewe changamoto katika mwili wako. Kwa hiyo unapokosa hewa nyingi ndani ya mwili wako, hiyo itakupelekea wewe kupata changamoto mbalimbali ambazo zitazoofisha mfumo wako wa kupumua. Magonjwa ambayo unaweza ukayapata kutokana na kukosa hewa nyingi ni pamoja na asthma. Kwa sababu unakosa hewa nyingi katika mfumo wako wa upumuaji, hiyo itapelekea wewe mfumo wako wa upumuaji kupata ugumu katika kupumua. Kwa hiyo hiyo itakupelekea wewe kupata magonjwa mbalimbali kama asthma, kansa na magonjwa mengineo kama pumu na magonjwa mbalimbali. Madhara ya kuvuta hewa chafu ni yapi? Madhara ya kuvuta hewa chafu ni kama hapo mwanzo niliposema, yatakupelekea wewe kupata magonjwa mbalimbali ndani ya mwili wako. Mfano TB, tuberculosis. Kirefu cha TB ni tuberculosis, uti wa mgongo, magonjwa ya njia ya hewa na kadhalika. Tufanyeje ili tusipate madhara haya na tuepukane na hewa chafu hii? Tufanyeje ili tuepukane? Unaweza ukaepukana na madhara haya kwa kupanda miti mingi katika maeneo unayoishi ili yaweze kukupatia wewe hewa safi. Pia katika nyumba tunazojenga inabidi tuwe na madirisha makubwa ili kuweza ku allow ventilation, kuweza ku allow ventilation ndani ya nyumba yako, kuondoa mgandamizo unaopatikana ndani ya nyumba yako, mgandamizo wa hewa mbalimbali, hewa safi na chafu, kuruhusu hewa chafu kutoka na hewa safi kuingia. Hivyo katika nyumba zetu tunazozijenga zinapaswa kuwa na madirisha makubwa. Pia katika chumba unacholala hakipaswi kuwa na vitu vingi ambavyo vitapelekea pia mgandamizo wa hewa na kutokuwa na hewa nyingi ndani ya chumba chako. Hata hivyo, unapolala usiku, hata kama kuna baridi ndani ya chumba chako, hupaswi kulala na mkaa, kwa sababu mkaa unatoa hewa inayoitwa carbon monoxide, ambayo ukiivuta hiyo hewa ina madhara ndani ya mwili wako, na pia inaweza ikapelekea hata wewe kupoteza maisha. Kwa hiyo hata kuwa na baridi kiasi gani, usilale na mkaa uliokolea ndani ya nyumba yako, kwa sababu una madhara. Pia watu wenye umri mkubwa, ninamaanisha hapa tunaweza tukaongelea sana kwa watu wazee, wanapaswa kuishi kwenye mazingira yenye hewa safi, yenye miti mingi, ili kuruhusu mifumo yao kufanya kazi vizuri, kwa sababu mifumo yao inakuwa imechoka kwa sababu Imetumika ndani ya muda wote huu wa ujanani. Kwa hiyo wanapaswa kuishi katika mazingira safi na yenye hewa ya kutosha ili kuruhusu mifumo yao kufanya kazi bila kutumia nguvu nyingi. Pia ili kuweza kuepukana na madhara haya ya hewa chafu, inabidi pia uepuke uvutaji wa sigara, bangi na bangi, heroin, cocaine, marijuana na kiko. Inabidi uepukane na uvutaji wa hivyo vitu kwa sababu itapelekea wewe kuweza kuathiri mapafu yako na kufanya mapafu yako yaweze kuoza na kushindwa tena kufanya kazi ya mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo inabidi uepukane na uvutaji sigara kwa kuwa sio salama kwa afya yako na itakupelekea wewe kuweza kupata changamoto mbalimbali, magonjwa mbalimbali ndani ya mwili wako. Sigara hiyo unayonunua yawezekana unanunua kwa labda tuseme shilingi kidogo sana, lakini itakupelekea madhara wewe makubwa sana ambayo usingenunua hiyo sigara ya shilingi kadhaa, usingepata madhara ya kutumia fedha nyingi sana katika matibabu yako. Ndio maana huwa tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Inabidi tujikinge kwanza sisi afya zetu ili tuweze kujiepusha na magonjwa yanayokuja hapo mbeleni. Yawezekana leo ukajikinga na ugonjwa fulani, hapo mbeleni utaepukana na huo ugonjwa. Pia jitahidi kutunza mazingira yako kuwa safi na salama. Safisha mazingira yako masaa yote ili kuweza kuruhusu hewa safi kutawala ndani ya hayo mazingira, ili kuepusha hewa chafu kuwepo ndani ya hayo mazingira. Pia epuka kujenga nyumba yako karibu na viwanda ama kuishi karibu na viwanda, maana viwanda vinatoa hewa chafu ambayo itakupelekea wewe pengine utakapoivuta itakupelekea wewe kupata madhara, maana viwanda vinatumia kemikali mbalimbali ambazo zinasaidia katika kazi mbalimbali za viwanda, mfano viwanda vya kutengeneza chemicals. Endapo ule moshi utakapotolewa kwenye vile viwanda alafu wewe ukauvuta, unafikiri ni kitu gani kitakupelekea wewe kitakutokea wewe katika mwili wako? Hivyo epuka kujenga nyumba karibu na viwanda ama kuishi karibu na viwanda. Mkutano wa Injili kwa watoto. Mkutano wa Injili kwa watoto. Ninapoelekea miisho ya somo langu la leo, ningependa kuwaasa ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, epukana na vitu ambavyo vitakupelekea wewe kuweza kukosa hewa safi na pia vitakupelekea wewe kupata madhara ndani ya mwili wako. Pia haya yote husababisha hata mtu mwingine inatokea na uzembe wake kwa kuwa mchafu. Kuwa mchafu hiyo pia hupelekea wewe kukosa hewa safi. Kwa hiyo inabidi kuweka mazingira yako safi, kupanda miti mingi, kujenga nyumba yako iwe na madirisha mengi, pia kuepuka ujenzi wa nyumba karibu na viwanda na vitu vingi sana ambavyo vitakupelekea wewe kuweza kuathiri mfumo wako wa upumuaji. Hewa safi ni hewa ambayo Mungu ametupatia, na pia hiyo tunaita pumzi ya uhai. Ningependa kukaribisha tena katika siku ya kesho tunapofunga mikutano yetu. Usipange kukosa, tutakuwa na somo zuri sana ambalo tutajifunza ili kuweza kufunga mikutano yetu. Usipange kukosa kwa siku ya kesho, Mungu akijalia. Ulikuwa na mimi Daktari Seraya Kaduma kwenye kipindi hiki cha afya. Mkutano wa Injili kwa watoto. Mikutano ya Injili kwa watoto. Asanteni.
Mkutano wa Injili kwa watoto.
Tumaini kwa watoto wote.
Mkutano wa Injili kwa watoto.
Tumaini kwa watoto wote.
Naam, kipindi kilichopita hapo awali ni kipindi cha afya, na matumaini yangu mmejifunza mambo mengi na mazuri kuhusiana zaidi na hewa ambazo tunazivuta katika mazingira yetu. Kaka Wycliffe, je, unaweza kutuambia umejifunza nini katika somo la siku ya leo?
Nimejifunza katika somo la leo, nimejifunza namna gani tunaweza tukawa tunapumua vizuri pale endapo labda chumba chako kina baridi, hutakiwi kuweka mkaa ndani kwa sababu ule mkaa unakuwa na carbon monoxide ambayo inafanya ule mkaa, kwa sababu inakuwa ina sumu, ikiwa inatoka ukiwa unavuta ile hewa yake inakusababisha wewe kufa taratibu taratibu mpaka tunapokuja fika asubuhi tunakuta tayari ushakufa. Kwa usijaribu hicho kitu.
Amina. Katika somo la afya tumejifunza mambo mengi na mazuri. Hivyo basi nipende kuendelea kukualika popote ulipo kutega sikio lako kusikia ni mambo gani atakayoendelea kufuata zaidi. Kaka Wycliffe, je, unaweza ukatuambia ni kipindi gani kinafuata?
Kipindi ambacho kitafuata itakuwa ni makuzi na malezi, ambacho itakuwa kimejikita zaidi katika namna gani wazazi wanapowakuza watoto wao kiroho, kiakili na kimwili.
Amina. Hivyo basi tupende kuwakaribisha popote mlipo kutega masikio yenu kusikiliza mambo ambayo yataweza kutokea katika kipindi hichi. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku ya jana tulijifunza kazi na uwajibikaji. Tukajifunza kazi hutusaidia na kutupa manufaiko mengi katika maisha yetu. Na katika siku ya leo tupo katika somo la 7 lenye kichwa kinachosema utii. Na leo tutajifunza ni namna gani wewe kama mtoto kuwa mtii na utii utakusaidiaje katika maisha yako. Tunapokwenda kuanza na somo letu la utii, ningependa tufumbe macho tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uliye mbinguni, asante kwa kutulinda hadi sasa. Tunakuomba ukatusaidie tunapokwenda kujifunza somo la utii, ukatujaze Roho Mtakatifu na tuweze kuelewa na kweli tuweze kuwa watii kwa wazazi wetu na tutii sheria zako, ili unapokuja tuweze kuungana nawe pamoja nawe katika ile safari ya kuelekea juu mbinguni. Amina. Utii ni nini? Utii ni kufanya kile ulichoambiwa bila manunguniko na bila kiburi. Mungu anapenda watu watii. Kwa hiyo sisi kama watoto inabidi